Ukiona sehemu yoyote vijana wamepotoka kwenye malezi, asilimia kubwa huwa mlezi hayupo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi Rabbil Alamin. Hakuna haja ya kuchukua muda mwingi kwenye wakati ambao tulionao, lakini moja ya ujumbe ambao napenda kuutoa hapa mbele yenu kuwa sisi tuliohudhuria hapa tumeridhishwa mno na utaratibu ambao upo katika maeneo haya yanayoongozwa na Kaka Sapoti. Jambo kubwa na la msingi zaidi, ukiona sehemu yoyote vijana wamepotoka kwenye malezi, asilimia kubwa huwa mlezi hayupo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katuwekea mlezi huyu wa kusimamia mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kauli na vitendo. Yale tuliyoyaona hapa kwa uthibitisho wa kwangu mimi, sio wa jamii nzima kwa ujumla. Kwenye jamii yetu ya leo ni wachache wanaoyatekeleza kwa vitendo mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tamalizia kwa kusema sahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaitwa Saad ibn Rabi'. Saad ibn Rabi' alifariki katika vita vya Uhudi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya vita kuwa imemalizika, aliangalia wale watu wake akamkosa Saad ibn Rabi'. Kisha akamtuma sahaba wake mmoja akaangalie Saad ana hali gani katika wale wafu. Sahaba yule alipofika katika wale wafu akamkuta Saad ibn Rabi' yupo katika hali ya sakaratul maut, amechomwa mikuki mingi sana katika mwili wake. Kisha baada ya pale yule bwana sahaba akamuuliza Saad ibn Rabi' radhiyallahu anhuma, akamwambia, Mtume kaniuliza nikutafute au kanituma nikutafute, wewe leo upo katika hali gani? Saad ibn Rabi' akamwambia, mwambie mjumbe wa Mwenyezi Mungu, muda huu mimi ashumu raihata aljanna, nanusa harufu ya pepo. Kisha akamwambia, nenda kawaambie watu wako huko, jamaa zako wa karibu, kwamba mtume wa Mwenyezi Mungu nyinyi bado mnaye. In khulisa ila nabiyikum wa minkum ainun tatrif, itakuwa ni ajabu kiasi gani ikiwa mtume wa Mwenyezi Mungu atafutika, atapondwa, atapotea kwenye nyoyo za binadamu, hali ya kuwa nyinyi bado macho yanafanya kazi ya kupepesa. Ujumbe ule ulikuwa unatutaka sisi kwamba kazi kubwa anayoifanya huyu bwana ni ya kumweka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asipotee kwenye nyoyo za waumini. Na sehemu ya kwanza ya kutengeneza huwa ni kwa watoto wadogo, na sehemu ya pili ni kwa wazazi walezi. Nimalizie kusema kaka Sapoti jambo moja tu, sisi kwenye mambo ya tasawufu, hii ni usufi. Hiki unachokifanya huu ni usufi. Katika swala la tasawuf kuna kitu wanaita indhibatu dhati. Indhibatu dhati huwa mtoto mdogo anaanza kuandaliwa namna gani anaweza kujua makosa yake, namna gani anatakiwa ajue wajibu wake, na namna gani anatakiwa asitumie ulimwengu wa ghaibu kufanya yale madhambi ambayo anaogopa kuyafanya mbele za watu. Ni kazi kubwa ambayo unaifanya Kazi ya mitume, manabii na masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kubwa zaidi, tumuombeeni sana dua, tumuunge mkono kwenye kila kinachohitajika kwake yeye. Mimi namjua, nimemfuatilia muda mrefu, na mara nyingi hata misaada huwa hapendi huyu bwana mkubwa. Mimi namfahamu, lakini vovote itakavyokuwa, chochote kitachowezekana yeye kusaidiwa, kupewa nguvu, kusapotiwa kama anavyoitwa kaka support, basi ipo haja ya sisi tumuunge mkono. Wafaqana Allahu lima yuhibbu wa yardahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaytir.